Okay, dada mtaa, tuendelee.
Okay, nilikuwa umesema hapo hao ni baadhi ya wapotoshaji ambao wanasema stendi itahamia Olasiti. Hao wapotoshaji ambao wanaosema stendi hiyo itahamia Olasiti ni wapo viongozi, tuseme hao viongozi ndio wapotoshaji ambao wanataka pengine stendi iende kwenye eneo lao au vipi? Ungeka sawa.
Ni sawa, ni sawa. Maneno ni mengi, lakini mimi naamini kauli ya serikali. Hata marehemu Magufuli alishatoa tamko kwamba stendi itajengwa kwenye eneo la BONDENI, kata ya Murieti. Rais wa awamu wa sita pia naye akatilia mkazo hivyo hivyo. Kwa hiyo hawa viongozi ambao wanaongea hivyo ni wanaongea tu, lakini ukweli utabaki pale pale, stendi itajengwa kata ya Murieti, mtaa wa BONDENI.
Labda nilikuwa natamani pia kuona kwamba kuna miradi mingi ambayo inajengwa kwenye kata ya Murieti kama alivyosema kwamba kuna mradi huo wa soko jipya la Morombo, lakini kuna mradi mwingine sijui wa stendi huo ambao unazungumzwa, lakini kuna miradi mingi ambayo inajengwa katika eneo hili la Arusha.
Eugene.
Kikubwa ni kwamba ameandaa mazingira kwa namna gani kuhakikisha kwamba wananchi wa eneo la BONDENI, mtaa wa BONDENI katika kata ya Murieti wananufaika na zile fursa ambazo zinapatikana na miradi hiyo yote ambayo itaanzishwa katika maeneo hayo.
Ya, asante, swali zuri sana. Ni kweli ni fursa imeshakuja kwenye mtaa wangu. Ninaamini mambo mengi sana tutayapata ya kiuchumi, mambo mengi kiujumla. Na nimewaandaa wananchi wa mtaa BONDENI kisaikolojia kupokea ugeni huo mkubwa, pamoja na mambo mengi ambayo tutanufaika, kwa sababu kuna wafanyabiashara, tutapata mambo ya shule, mambo ya vituo vya afya vitajengwa, viwanja vya michezo. Kwa hiyo fursa zitakuwa nyingi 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 sana. Nitoe wito tu kwa wananchi wa mtaa BONDENI kwamba sasa wajiandae na wajipange kupokea ugeni mkubwa ambao unakuja, hasa huo mradi wa stendi katika eneo letu, kwa sababu tutanufaika sana na mambo mengi sana ya kiuchumi.
BT Busy Traffic.